6 hadi 7. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti unafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi akatoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wa uchi, wakajishonea majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Angalia vitu vyote anavyoona huyu mwanamke. Moja, anajiona yuko uchi. Nataka nikwambie kilichofunguliwa sio macho haya, ni ufahamu. Yaani kilichokuwa kinafungwa kwenye uovu ni mawazo ya mtu yasifikirie uovu. Kwa hiyo macho ambayo yalifunguliwa pale ni ufahamu wa mtu, ukajua wema na ubaya. Wema na ubaya hatujui katika macho, tunajua kwenye akili, mindset. Ndio maana mpaka leo kuna vipofu ambao pia wanafanya dhambi, ni kwa sababu dhambi inakaa kwenye akili. Yaani akili yako ikishikilia vitu vibaya vinajijenga. Hiyo ndo ambayo inasababisha dhambi. Sasa kilichofunguliwa yalikuwa ni macho. Mungu alipoona macho ya mtu huyu yanaanza kuona vibaya, na kile kitendo cha wao kujijua wako uchi, basi na ndio ilikuwa ajenda pekee ya shetani. Shetani alitaka tujue ubaya. Sisi tulikuwa tayari tumejua mema, ila shetani alitutaka tujuepo na ubaya, na tulipojua ubaya haikuwepo lengo ya Mungu hiyo. Sasa mavazi, Mungu kuko Mwanzo ngapi? 21. Mwanzo 3:21 anasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa hiyo aliyeanza kuwavika watu mavazi na kutaka watu wajisitiri ni Mungu, sio sisi. Yaani mnasema mnahubiri injili ya shambani. Sijajua mnasoma Biblia gani. Biblia hii ni Mungu pekee aliyeanza. Na ukumbuke hapa ni Mwanzo, ni peji ya ngapi kwenye Biblia? Ni peji kama ya pili, kama ya tatu kuanzia kwenye Biblia imeanza. Ni peji kama ya tatu, ya tatu tu hapa, ya pili. Ni peji ya pili tu. Mungu ameanza kuongea mavazi, Mungu mwenyewe. Na kutoka hapa tuendelee huko. Biblia wamevaa hapo kanzu, amevaa joo, nguo za kusitiri. Na aliyevaa nguo za tofauti na hizo, kuna jina alilopewa, kahaba. Sasa sisi kizazi cha leo tunavaa tunavyojisikia, nasi tunashindwa kujua sababu inayosababisha hayo. Zinaa iwe nyingi ni mavazi. Nitakuonyesha aina ya mavazi gani huku. Kuna kitu kimoja ambacho mnasema sijui suruali, nguo ndefu ni asili ya mzungu. Nataka nikwambie mtu yeyote uliye na ufahamu wa namna hiyo kwamba unachokifikiria sicho. Mzungu huyu unayemwona leo anavaa jinsi anavyovaa, asili yao walivaa kanzu mwanamke na mwanaume. Asili yao walivaa nguo ndefu. Mzungu huyu unayemwona leo anavaa hivi. Na sababu sisi wa Afrika asilimia kubwa tunaiga kutoka kwa wazungu. Sisi kabisa tunaiga kutoka kwa wazungu. Lakini pia kuna kitu ambacho mnaweza pia mkasema, kuvaa hivyo ni asili ya watu wengine. Kuna kabila kadha wa kadha Afrika wanajiita kwamba asili yao, wanavaa wanavyojisikia, wanaita kwamba ni asili. Mimi na Yesu alikuja kututoa kwenye asili. Yesu alikuja kututoa kwenye asili ili asili ya kila aliyeokoka uwe ni Ukristo tu. Huo ndo ukoo wako na hiyo ndo asili yako. Lakini leo kuna kitu ambacho kinaitwa pia asili. Hata Wabembe nao wakicheza kwenye sherehe wanacheza sijui ya kutikisa viuno, wanarudi nyuma, sijui michezo tu fulani ambayo ni ya kimalaya, lakini wao wanaita ya asili. Michezo ni ya kichawi, lakini wanaita ya kiasili. Yesu alikuja kututoa kwenye asili Ndio maana alizaliwa kwenye asili. Naomba niongee. Maisha hapa duniani tunapelekeshwa tu na usasa, tunakimbizana na dunia inapoelekea. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja hapa kwenye kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 7 na 20, Mhubiri 7:29. Tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Mimi ninachojua, uvaji wa suruali, uvaji wa nguo fupi ni ukengeufu tu wa dunia, lakini hakuna waliokusudiwa kuvaa hivyo. Mungu alimtaka mwanadamu ajisitiri. Lakini leo Marekani huku nguo zinazoitwa za Kimarekani ni hizo hizo ambazo watu wanazivaa. Lakini naomba pia tujue hiyo ndo sababu Marekani ni wazinzi sana. Asikudanganye mtu, Marekani sio wazinzi, asikudanganye mtu. Wewe niulize mimi, mimi nitakwambia sababu. Unajua watu wengi mnadanganyika na ule userious ambao wanakuwaga nao. Ni kweli kumwingilia Marekani ovyo ovyo sio jepesi, lakini wewe jua tu ukimwanzisha ni wepesi sana, tena ni wazinzi sana, lakini ni kwa sababu vazi ama mavazi wanayokuwa wanavaa ama roho inayosababisha wavae yale mavazi inakuwa pia inawabuni ama inawasababisha watende matendo yanayotokana na mavazi yale.